Nilirudishwa Kamiti, nikakaa wiki 3, mwezi ukiwa umebaki siku 5. Kuna vita ambao Mungu niliona anajihusisha ambao sikuwa naelewa. Usisahau nimeshikwa, nimepelekwa Kamiti before nianze kesi. Nimemaliza 6 days, wale askari walinishika wakiwa wanne main, wawili wamenipata Kamiti na robbery with murder. Nikiwa block F nao wako block D. Nikienda kotini nao tunaenda kotini na wao. Nawaambia, ai afande, mumenipata huku. Wananiambia, ai, kwani unatujua? Si, sio sisi. Unafikiri atakubali? Wale wafungwa wengine walikuwa wananiambia, Tony wako wapi tuue tukule roho yao ikiwa hai. Naambia hapana, niliwasamea. Yaani kuna kitu nimejifunza kutoka kwa, I don't know kwa nini ninataja mama sana, but almost nilikuwa, mama alikuwa karibu na sisi sana, sababu baba alikuwa anaenda sana. Na kuna kitu inanifundisha kwa mwanaume yote ako karibu ama ananiangalia, kutafuta pesa na kuprovide kwa familia, kulipa school fees na kulipa rent, it's not enough. The time you are sharing with your friends, ukisema pewa na road trips, it's not enough. Kuwa karibu na watoto. Kuwa karibu na watoto. That's why nimejicommit. Ni watoto hata kama bado nalipa school fees na ninalipa rent na nanunua nguo na nafanya na wanaenda kinyozi, wanaenda salon, sio enough. Appearance yako inahitajika zaidi. Daddy's figure inahitajika sana kwa watoto. Kuwa karibu na watoto. That's why I think ninataja mama sana, sababu my dad yuko lakini alikuwa absent. Na pia ninasema kwa marriage, don't be a display husband. You are there lakini you are just a display. Ujulikane huko lakini wewe hauyuko. A display husband ni kama display ya mandazi. Mandazi ikiisha ile display iwezi kuliwa. So wewe baba uko lakini hauyuko. So dad, be available to your kids. Ndio vitu zingine zenye mnaziona zitapungua.
Pengine utuambie wakati ulishikwa, familia yako ilikuwa inajua ama watu wako walikuja, nini ilikuwa inaendelea hapo?
Hii safari ilikuwa na Mungu. Alikuwa ndani sana. Mungu ndiye alikuwa mbele wa hii safari. Sababu nilipofika jela pale, niliambiwa si utumie watu wenu hata barua. Si uende kwa welfare akusaidie na simu, upige simu nyumbani. Naambia no. Sitaki kusumbua watu wetu. Nakufa mansolo, nakufa kimwanaume. Hivyo ndivyo nilikuwa nawaambia. Na sikuambia mtu yetu wa nyumbani. Lakini tu walikuja wakajua. Na I think ndio wote walipata shida mingi sana sababu waliteseka rohoni. Huyu mtoto wetu tumlea mzuri. Na mimi naweza kuambia favor ya God iko na mimi mpaka wa leo. Mimi nilikuwa mtu ninapendwa mpaka na wamama na wazee na watoto. Hata area yote nimegrow. Nilikuwa napendwa sana. Nilikuwa napendwa sana. Mpaka wamama walikuwa wananipenda kwa sababu ya tabia zangu. Mpaka kila mama alikuwa amenibook nitaoa msichana wake. Hujaiona hiyo? Kila mama ananiambia msichana wangu akimaliza shule wewe ndio utamuoa. Na wako serious. Nafikiri hata huyu mtoto wa kwanza huyu nimezaa, sikufanya connection kubwa. Nyanya yao msichana ndiye alifanya connection. Ilienda tu through. Ile inaitangwa through pass. Sababu ninaenda kuambia msichana nakutaka, ananiambia I love you. Yes. Hakuna word mbili nitumia. Hapana. Nakutaka, I love you. Na story iliishia hapo. Na the first day tunalala naye ndio ninapata mtoto huyo. So ninakuja Nairobi kama sijajua kama ako na mimba. Na nilipoulizwa nilikubali. Number 2 yenye nimejifunza. Wakati unaambiwa msichana fulani ako na mimba yako, unaruka, unaachia ule mtoto rejection spirit. I think sababu si kuruka huyu mtoto hajaikuwa na ile rejection spirit.
Ndio maana pia naye ako na kibali mpaka shule, mpaka kanisani anapewa nafasi ya ubiri kanisani. Hiyo kibali imemfuata. Na huyu mtoto mpaka saa ile kibali amenitafuta mpaka tunaongeanga naye kama mtoto. Tunaongeanga naye sana na nashukuru Mungu sababu ananipenda sana huyo mtoto. Na pale kuingia jela na kukaa pale jela, sijui kama najibu swali yako. Kitu kile nilipatana nacho pale ni kanisa yenye imesimama. Sasa nimetoka level 1 ya remand, nimeenda level 2 ya condemned, wanaitangwa condemn. Condemn ni wale wamekuwa convicted death law. So wewe umehukumiwa kinyongo, although hamtanyongwa, lakini utaishi jela miaka hujui ni ngapi. Utatuma rufaa before 14 days ziishe. So niliingia pale na nakwambia kitu yenye sijai, na, kitu yenye naona Mungu alikuwa amefuta na mimi. Unaona askari wako hapa jela wenye walinishika. After kuhukumiwa kinyonga, jaji siku zimebaki siku 5, amefutwa kazi na Kibaki, jaji mwenye amenihukumu kinyonga. Na kwenda hivyo nimekaa Kamiti, then kuna kupigwa transfer. Ndio jela imekuwa congested sana. So mnaweza pelekwa King'ong'o, jela ziko karibu ama Naivasha. Mi nilipelekwa Naivasha. Kuna watu wanajua Peter huko ako na initiative inaitangwa Crime Si Poa. Huko aliona niko mdogo sana, na yeye alikuwa wale watu walikuwa wamehukumiwa kinyonga wakatoka condemn A. Condemn A ni ile sasa umetuma rufaa zote zimekataliwa. Sasa unaambiwa ende ukufe kabisa. Au ni wale wanaona machine pale. Kinyonga Kenya imesimamishwa, lakini ile sheria bado iko wazi. Hata Ruto akaamua saa hii watu wote wanyongwe, hakuna mtu atampinga. Ndio sheria human right iko, lakini sheria haijaisainiwa. Tunajuanga haijaisainiwa. Kwa hivyo inaweza semekana watu wanyongwe na wanyongwe. Lakini kinyonga ya mwisho ilikuwa 1982, ile coup ya kugeuza serikali. Lakini hakuna mtu amenyongwa kutoka wakati huo, but watu hukumiwa kinyonga mpaka saa hii hapa Kamiti. Na hata wakihukumiwa jela zingine, ile jela imeaccommodate watu wa kinyonga zaidi ni ya Kamiti. So jaji amefutwa kazi, mi nimekaa, nimepigwa transfer. Lakini Ouko amefight sana, ananitetea kwa wale maskari. Ouko alikuwa na fame jela, alikuwa famous kiasi ya kwamba mpaka anaongea na askari na anasikizwa. Hata akienda kwa officer in charge anasikizwa. Sasa anasema huyu kijana ni mdogo sana, msimpeleke Naivasha. Halafu ndio niwaambie kwa kabila ni Mkristo, kuna mahali naingilianga sana. Niliambiwa kwamba Naivasha ukienda hiyo jela haipendi Wameru. Wameru sana wengi wamekufa. Lakini mimi ninasikia ugumu wa jela, lakini ninasema ninahitaji kufika kule ndio Mungu anipe testimony. Nikapata revelation. Wakati wowote usiombe Mungu akufanye akupe testimony. Usiombe Mungu akupe testimony. Utapewa testimony. Hata kama ni ya kukufa ufufuke, hiyo ni testimony. Hata kama ni kushikwa ukae jela miaka 20, hiyo ni testimony. Hata kama ni kuwa Illuminati uokoke, hiyo ni testimony. Mimi ninaombanga Mungu anifanye kuwa testimony. Siombangi tena nipewe testimony. Let me become a testimony to everyone, to others. Si nikuwe na testimony. Testimony, ukikuwa testimony, watu wanakupointi wanasema enyewe, nasema tumia ile jina unataka. Kale kamtu, kile kijamaa, kile fala, ule pastor, ule mchunga, ile jina itakufurahisha, niite. Haitaandikwa kwa kitabu cha mbinguni. Hapana. Yes. So niliambia Mungu, ninaomba unifanye testimony. Nakumbuka nikiwa nimekukaba, kuna ile kusquat hivi unakalia miguu. Hiyo ndio sheria ya jela. Askari asiongee na wewe ukiwa umesimama, unakalia miguu pale. So ni kukaba, inaitangwa kukaba. Huku anafight huku nisiende Naivasha, lakini na mimi sababu Naivasha nimesikia hiyo jela ipendi wa Meru, wamekufa wengi huko. Walipelekwa lori mbili, Maria mbili, Wakarudi mara ya nusu. Wamekufa wengi sana. Lakini sababu mimi kabila ni Mkristo, si Mmeru, ndio maana nilienda nikarudi. Nilienda nikapelekwa Naivasha, ilifaulu yangu, maombi yangu ndani ya moyo ilifaulu na nikapelekwa Naivasha. Kufika tu hivi kuna askari anauliza, sasa haka kanaletwa kwa nini? Nilikuwa kadogo. Hata I think nimerefuka nikiwa jela. Nilikuwa naonekana nikiwa kijana kadogo sana. So ninawambia nimeingia jela na hakika nilienda nikapata kibali pia, nikapewa seli ya kanisa. Haikuwa ya kanisa, lakini kanisa ilikuwa next. Kanisa ilikuwa inaona niko mdogo sana, walikuwa wana fight nikae karibu na wao sababu mambo ya jela vile mnasikianga mabaya, wanafikiria maybe ninaweza kuwa misused. Lakini I was a man. Nakumbuka na ninashukuru Mungu nilikuwa gentleman. Na nilikuwa ninatamani nisikae na watu wa kanisa, nikae na watu wajaokoka ndio niweze kulearn na kukaa na wao, sababu hao ndio tumeitwa kwa sababu yao. So nilikaa cell number 90, ilikuwa na 95. Na pale sasa mnakaa, so ngoje appeal yako mpaka wakati itakuita. Haujui ni lini, haujui ni mwaka gani. Ukienda unasikia kuna mtu amekaa miaka 7 appeal haijamuita, mwingine amekaa miaka 10. Wewe unaambiwa, wewe tuliza ball. Wewe ni raia bado. Na huko jela wanasemanga ukienda Kenya, sababu huko si Kenya. Jela si Kenya, si Kenya. Wanasemanga ukienda Kenya, sababu una imagine umefungiwa mahali pamoja, hata mwanamke umuoni na macho yako sababu mko wanaume, mtoto umuoni, auoni, yani uoni, unaona tu wazee watu wako na mandevu ama watu wanakuja wanamea ndevu mkiwa na wao. Alafu mwingine anakuambia amekaa miaka 20. Kuna time mna mingle. So kuna category inaitwa condemn. Hamumingle na watu wengine. Condemn ni kazi yake ni kukula, kuoga, kuua chawa na kucheza kania na karata. Kama unataka kusema ni kusoma ni hali yako. Kuna French unataka kusoma, kuna kompyuta ukitaka kusoma, lakini bado jela ilikuwa imefungwa, hamkuwa na nafasi ya kusoma mpaka kompyuta, sababu nyinyi ni dangerous hata kwa jela. Condemn ni dangerous sababu unaendanga unauliza askari, kuna wale wanaulizanga, si wote. Kuna wale wanauliza, sasa wewe afande, nimehukumiwa kinyonga. Unaona hata ukiniua saa hii, kinyonga yako ni tamu kuliko hii yangu nimehukumiwa. So usiniletee ujinga. Mtu anagonga askari anang'oa meno. Au watu hata wakati ule mwingi ukikuja kutembelewa na watu wenu, ulikuwa unatembelewa, watu wanaambiwa pale, wanaambiwa hawa watu ni mawazimu, hata wanakulanga slippers. Askari jela anadanganyiliwa na ni uongo. Vitu mingi ulikuwa unaletewa zikufikii. Huko unajua, unaona zile picha wafungwa walikuwa wanapigangwa wakiwa mguu kavu. Hiyo ndio Cap 90. So slippers zingine unapata zinachukuliwa na maafisa. Hata sabuni. Unaletewa sabuni miti mbili, kwani wewe uko kwako? Inakatanishwa, askari anakuletea pisi. Sabuni iko na pisi ngapi? Hizo zingine anajifurahisha nazo. Kuna wengine hata wananunua mikate na maziwa. Wala huku hakuna, huku mama, huku kuna ng'ombe mingi tunakamua, wanapewa maziwa, hata wanakunyonga wapi? Uji haina sukari. So hizo ni vitu zilikuwa, lakini saa hizi zimepungua, but askari jela ni askari jela tu sometimes. Ni wazuri, lakini pia wanapitia na wako na maisha. Hata tulikuwa tunawaambianga wewe tu na mimi tofauti ni mshahara na bibi. Lakini maisha ni mfungo pia yeye. Hao wale watu pia wamefungwa mawazo. Hata pia wanahitaji kuongeleshwa. If kama kuna counselors, if kama kuna wahubiri, wakienda kutembelea wafungwa, wasitembelee wafungwa pia sana, watembelee mpaka hao warders. Wanahitaji pia kutembelewa. Kwa hivyo nilikaa pale Naivasha, tulihubiri mchana na usiku, lakini pale unaanzianga discipleship, unaenda evangelist, unakuwa teacher, then unakuwa teacher of teachers. Ukifika teacher of teachers yenye nilikuwa nimefika, kumaanisha unaweza ulizwa anything about Ezekiel. Aliambiwa anyoe ndevu, ajipige zingine na upanga, zingine aziteketeze, inamaanisha nini? Na si kumaanisha tu, si kuambia mtu, Una quote mstari hii venye mateka wengine walikuja wakachomwa na moto, ilikuwa inamaanisha kuna mateka watachomwa na moto, wengine watauawa kwa upanga na wengine watachukuliwa wakiwa hai. So na unaonyesha mstari penye inaonyesha hawa walipelekwa Babiloni, hawa walifungwa miaka walikaa Babiloni 70 years. So lazima hizo ndizo vitu tulijifunza tukiwa gerezani. Na kwa hivyo ndio nilikuja nikakaa 2 years and a half Naivasha, nikaitwa na appeal.
Naivasha.
Mi sikukaa sana, nikaitwa na appeal, na appeal ikikuitwa unarudishwa sasa Kamiti tena, ndio upelekwa High Court of Appeal. Nilirudi Kamiti, nikakaa, sikukaa sana, I think nilikaa nusu mwaka hiyo process, na nikaitwa kotini. So ile kesi inarudiangwa ni kwamba kama ulihukumiwa kisheria. So nilikuja ile kesi sasa inaangaliwa, na mahali pale nilipoitwa kotini nilikuwa naangalia na macho. Kuna watu wanaitwa state counsel. State counsel ni wakili wa serikali, na state counsel hayuko pale akutetee, atetee serikali ya kwamba inaonekana inafanya kazi, kwamba hao wezi walihukumiwa kinyonga ni halali. So kitu ya kwanza nilipokuja, kuna unajua tumepangwa tukiwa wengi pale kotini, macho yangu ya mwili ilikuwa inachagua state counsel. Ninaona huyu ndiye anakaa kutetea watu vizuri. Kuna state counsel alikuwa mbaya, madam. Huyo ni yule analia mpaka machozi. My lord, hawa waliua mtu innocent. So analia kuonyesha uzito hiyo kesi. Ninaomba kesi ya mkata rufaa, kesi yake ikataliwe, rufaa yake ikataliwe. So ikikataliwa tunatumwa Kenya Court of Appeal. Sasa nikaona huyu mwenye analia hivi, huyu atafanya kesi yangu ikataliwe, na ninaambiwa nimechomeka. So kesi yangu ilipokuja niliona Mungu alisimama akasema, my lord, I honor your lordship, na ninaomba ya kwamba hii kesi yenye iko hapa, mkata rufaa ya kwanza ni first offender. Ya pili, hii kama kuna sense, kuna kitu kilikuwa kinafanyika hapa kwa hii scene, but the appellant hakuna P3. P3 husimamisha robbery with violence. Ndina kumaanisha uliumiza mtu ukimuitisha kwa fujo. Kwa hivyo the appellant inaonekana hakukuwa na P3. Na kwanza ametajwa akiwa first offender. Ya pili hakuna P3. Ya tatu ni single evidence. Mwenye alikuwa kwa hiyo scene na kulikuwa na Maasai wengine ama watchman wengine hawakukuja kutoa ushahidi. So huyo watchman peke yake ndio alikuwa kwa scene. So hata mwenye duka akikuja, yeye si shahidi. Yeye anapeana hearsay yenye aliambiwa. So ni single evidence. Na unajua ile sheria ya Musa, mashahidi wawili au matatu bado inasimama kotini. So ikaonekana first offender nini single evidence. Na nini ingine walitajwa, hakuna exhibit yenye nilishikwa nayo inaonyesha mimi ndio mwizi. Exhibit yenye iko kotini ilipatwa kwa police station. Kwa hivyo si kumaanisha ni appellant mwenye hiyo exhibit. Kwa hivyo hata kama your honor kuna, your lord, kuna, my lord, kuna kitu ina sense ilifanyika hapa, ni kumaanisha hata the appellant kama ni yeye, labda alikuwa na njaa, alikuwa anataka kuvunja achukue mkate ya kule. Hatuwezi sema alikuwa na haja na pesa, labda ni njaa, na hatuwezi sema hiyo ni robbery. So kama kuna sense, kuna kitu inafanyika, ninaomba hii appeal ikubalike na mkata rufaa hii kesi yake inashuka, inakuwa burglary, si robbery with violence. So burglary unafaa kufungwa si miaka zaidi ya 3. Hii ni breaking and stealing, so ni burglary. So kesi yake hata angepatikana hatia angehukumiwa si miaka zaidi ya 3. Na kwa hivyo amekaa miaka 3 gerezani. Naomba rufaa yake ikubalike. So unatumangwa, unarudishangwa tena jela ndio upewe judgment. So judgment ilipokuja, nilikuja ikasomwa na kusomwa. Kwanza jaji anakutrika na bwana Anthony anakuanga friendly na wewe uropoke. Ni aje Anthony? Naona hapa mlikuwa mnapigana na Masai. Ama ni nini ilikuwa inaendelea? Ambia mimi sikupigana mtu yote, my lord.
Sikufanya any kitu, mi nilikuja nikashikwa na nilikuwa nimeokoka na nikaambiwa mimi ni mwizi. Akaniambia basi ushahidi yenye imetolewa, nikasomewa sasa hiyo judgment, nikaambiwa apili yako imekubalika. Enda nyumbani ukahubiri. Na hapo ndio niliachiliwa 2006 mwezi wa 10. So maisha ni mjengo. Maisha nikarudi tena shule. Nilipata shule tu ya Bible School. Ilikuwa inaitwa I Am School of Missions. Nikasomea kuwa mchungaji. So nilisoma tu diploma in discipleship na nika graduate. Nilipo graduate hiyo mwaka wa 2007, nilikuwa nauza mayai ya boilo huku hii Rongai yote. Ndio nikaenda nyumbani after kugraduate. Nilienda nyumbani. Nilikuwa nimepewa mahali pa kukaa, tulikuwa tunaishi na pastor fulani, mchungaji fulani, Mungu ambariki, alini accommodate for 1 year. Tukiwa tunasoma pia na yeye. So wakati mi nilirudi ushago, nilikwama sababu posta zile 27 to 8 zile post election zilikuwa, nilikwama huko. So ndio nilienda nikaona mtoto, venye nilisikianga kuna mtoto mahali, nikamuona, nikakwama huko. Sababu hakukuwa kunaingilika, sababu ya vita zilikuwa, hakukuwa kunafikwa huko nini. Na ikakuwa venye nilifika na so after a while ndio nilikuja nikarudi Nairobi. Na I think wale watu walini pressure sana nirudi ni watu ni ICC. Mi hushiriki kanisa linaitwa ICC, ni International Christian Center, Kiserian, but iko under KAG. But by then nilikuwa nashiriki tu, nilikuwa tunaenda prison ministry. So mpaka wa leo tunaendanga prison ministry kwa sababu tunaenda kuambia kuna watu wengine innocent kama mimi. Kama Saturday tumekuwa Kamiti Maximum Prison na main na nini na medium. Tulispend a whole day huko. So bado huwa tunaenda jela. Kwa mwezi tunaendaga jela moja. Kila every last Saturday of every month huwa tunaendaga jela moja. So nimekuja sasa nikapata nguo zangu hakuna, ziligawanywa, hakuna, ni kuanzia zero. Kila kitu hakuna. So hii maisha imekuwa ngumu. Kujaribu kunini mayai, unauza faida unapata ya 200. Hiyo 200 ndio unajisomesha nayo, kusave unajisomesha nayo. Sababu hii semester ya kwanza mpaka umalize, wewe ndio hakuna mzazi anisupport, hakuna kanisa ilikuwa inanisupport, ni mimi. Na ni hiyo mayai ya boil. So nikafika hapo, nikaenda nikafuatilia yule msichana nilikuwa nimeacha na mtoto ndio tuoane. Lakini hatukuweza kuoana kwa sababu maybe alikuwa ameshapata njia zingine. Na mimi sasa sikukaa hivyo. Huwa nimepitia pia, nilipigwa character development season 1, 2, 3, 4 mpaka 9 kabla nioe. Kila mtu tukipatana na yeye anaona sina mwelekeo. Nilikuwa navuta mkokoteni. Tungekuwa na time ningewaonyesha mpaka picha zangu venye nimevuta mkokoteni mpaka hiyo. Ndio naambianga watu gari yangu ya kwanza kuon ilikuwa mkokoteni hapa Rongai. Alafu nilikuwa tu nimejifanya kama chizi. Lakini nilikuwa msafi, sijai kujiachilia. Lakini nilikuwa nashika mkokoteni, nimebeba kiti huko na wall unit huko, nafika nikipata gari nasema napiga nduru wi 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 wi. Kabla astukie si ambulance ameshaniondokea. Anabaki akicheka. So nimevuta mkokoteni na ndio nikatoka kuvuta mkokoteni kwa watu wanafikirianga maisha ni rahisi, na penye unaniona ati ni rahisi nimefika hapo. Nikatoka kuvuta mkokoteni nikaandikwa Shylock. Nasikia huyu mtu nimeambia yule nimechallenge pale ameniambia mtu wa Shylock. Kuna wale watu wanaitwa Shylock, kununua vitu zenye ni mzee hizi mna renovate, zingine mnauza zikiwa hivyo. Hata hizi viti naziona naona kwani ni zile nimeiuza. So unauza, but nilikuwa na pia sababu mdosi wangu hakuwa ananunuanga hizi kamera, hata ni zile zile Sony Xperia niko nazo kwa nyumba, nilikuwa napeananga mpaka loan kununua ma TV. TV nilikuwa nimejua wanafunzi hapa MMU, Catholic University na Nazarene, mimi ndio nilikuwa nauzianga laptops. Ukikuja unataka refurbished, Mimi ndio nilikuwa najua ile unataka, mimi ndio nilikuwa nawauzia. So hiyo nayo nilikuwa nimeandikwa 100 per day, 100 per day. Hiyo 100 per day ndio chakula, ndio kulipa rent na ndio kuoga na kukunywa. Nakumbuka hiyo 100 nilikuwa nimeandikwa kufagia pool table hapa tu Rongai. Sasa ninaenda kwa pool nafagia haraka haraka, mdosi mwenye ameniandika ananiachia coin kama za thao. Ananiachia thao ama thao mbili, naenda natafuta coin. Kabla hizo coin ziishe, si unajua hizo coin ndizo za kufungua ile pool. So wakiniomba ya 100 nawapatia, wanafungua zikiisha nawapea 100, wananipatia 100, imeshikana hivyo. Sasa ninaanzia kuwachokia wadosi wengi hapa hii nini. So mimi nikiwaandikia ile hesabu, nikiwafanyia hesabu, unajua game ikiisha ni 10 bob, game ingine ikiisha ni 10 bob. Sasa hapo ndio nachanga napata ya kukunywa chai. Unajua nimetoka kwa nyumba hata sijakunywa chai. Ile 100 yangu naona ninaipata ikiwa 600 at the end of the week. Hiyo sasa ndio nitapata ya kulipa nyumba. Sasa wale jamaa venye nilirudi, nilienda ushago, nikakwama, nikarudi yule pastor alikuwa ameniweka, nilipata wamejoin na pastor mwingine rafiki yake. Huyo jamaa aliniambia hatuwezi lea mwanaume mwenzetu. Enda hata kwa huo mapasta wako pia. Wakati huo nilikuwa nashiriki kanisa ingine hapa. Enda kwa huo mapasta wako wakupea hata wewe mahali pa kukaa. Hatuwezi lea mwanaume mwenzetu. Ambia simu nipe basi nijipange. We enda. Huyo jamaa mwenye amejoin ndiye alikuwa mkali kuniliko. We enda, we enda. Na sasa hiyo ni mtu mnashiriki, mmeshiriki naye, mmesoma naye ile Bible school. Lakini anakuongelesha unauliza kweli hii dunia inanga huruma. We enda. We enda huko ukapewe na mapasta wenzako hata mahali, hata sisi tumekupea mahali pa kulala sana. So nilienda nikaongea na mwenye alikuwa ameniandika, akaniambia nichukue kitanda hapo job. Walikuwa partner na, so mimi niko kwa pool, yeye ako Shylock na pool. So nikaambiwa nichukue ka kitanda kingine ka 3 by 6 kachuma. Kale kachuma kale, nikaenda nikakomboa nyumba ya 100. Nilipata nyumba ya 500 pale ukiingia Masai Lodge ukienda na Restoration. Hapo ndio nilipata nyumba ya 400, ni 500. Nikaingia nyumba ni kakitanda kangu, nikaanzia life hapo. Hapo ndio nilianzia life.
Ndio maisha ilianza.
Hapo ndio maisha ilianza.
Na pengine ungetuambia after sasa hiyo maisha sasa umeanza maisha vizuri, community sasa umeanza kukua part of the community, walikukubali ama walikuona kama mtu ametoka prison wakakudiscriminate, labda unakosa kazi kwa sababu we ni mtu umetoka prison? Na pia ukituambia utuambie kama ulisamea wale ambao walikuaccuse falsely, ukaenda jela kwa makosa ambayo hukufanya.
Hizo ni swali mbili umeniuliza. About kutoka jela na kukubalika. Kitu ya kwanza, kuna kitu huwa naambia watu wengi ama najaribu kumfundisha watu about love. Bible inasema love your neighbor as you love yourself. Kwa hivyo the Bible knows that we love ourselves. If you don't love yourself, you can't love your neighbor. If you hate your neighbor, that means you hate yourself. So hii kukubalika, lazima ujikubali we mwenyewe. Don't mind about people. Kama wewe mwenyewe umejikubali, wewe unataka kukubalika, Yesu alikataliwa, who are you? So nafasi ya kwanza ni kujikubali. Na ile unajua love as attraction. Love is like a magnet. Kujikubali is like a magnet. Whatever you feel about yourself, that's what you attract. Ukijifeel wewe ni mtu prominent, na kuna kujifeel na kuna kiburi. Si pride. I'm talking about kujisikia na kujipenda. Ukijipenda na ukijikubali, hakuna mahali utapita ukataliwe. Kujikubali it's like a favor. So mimi mwenyewe nilijikubali na nilikuja nikapatana na, unajua sifichangi, mi huenda hata kama si kanisa naambianga watu nimepitia, nimekuwa jela, nimehukumiwa kinyonga. Kuna wale ni encourage. Kuna mzee mmoja ni meja hapa wa jeshi alinipenda sana. Mimi nilikuwa naenda kwake kutengeneza fence nini nini.
Na siku moja injini ya Land Rover, vitu za Land Rover yake, unajua ni mwanajeshi, wanajuana na mambo na Land Rover sana, zilipotea. Na venye zilipotea, the first suspect nilikuwa mimi, kwa sababu nimeshare na yeye, nimetoka jela. So kuna kale ka discrimination kadogo, anything ikihappen na mtu anajua ulitoka jela, wewe ndio first suspect. Na hivyo ndivyo society imetuchukulia. But kukubalika kwingi tumekubalika. Na kuna church inaitwa ICC. I know, do you know kama unajua ICC? ICC iko hapa Mombasa Road kwanza, na hii youngsters iko very well. Iko very well na young hii Gen Z. Gen Z wamekubalika pale, yani ni iko top. Iko top sana na Gen Z. Lakini hiyo sasa tuseme hao ni part ya community, walitukubali na we feel kama tuko special kwa sababu walisema hawatatuita ex-prisoners. So kama ile timu tuko nayo wanatuitanga special friend. So hata ukienda ulizie ex-prisoners pale inaweza kuwa kidogo hao ni akina nani, but ukiuliza special friends tunapatikananga virahisi sana. So tumepewa, ni kama wametupea platform whenever tunataka kumeet, tunataka kuwa na meetings, wanamekubali na hatupeangwi security, hatupeangwi security ya polisi sababu sisi ni ex. Na kuna wale wanasema wacha wewe. Sasa mimi nawaambia mimi ni innocent. Tumekuwa na wengine wanakuambia mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa nawaitisha mchana si usiku, wewe nipatie, na sasa amekuwekea pistol. Tuko na watu wamejikubali, tuko wengi wamejikubali. Unajua ukificha ficha kumaanisha hujajikubali. So hata kuna mahali community itakukubali. So wakati unaenda unasema we mtu, mimi nilikuwa nakuja nikikupata na simu ama nakuja hata kuna wengine walikuwa naiba mpaka bank. Wanakwambia mimi nilikuwa naenda bank mchana napata kashia pale na watu wako kwa queue wamepanga, nawaambia laleni chini, nawaambia nipatieni pesa. Lakini wameokoka. Wengi ni wachungaji.
So Mr. Anthony, unaweza tuambia kwa kifupi, maisha prison ilikuwa aje? Changamoto zenye ulipitia prison zilikuwa aje? Umetuambia uliingia pale ukapatana na familia ya Kristo, lakini changamoto ziko huko na umesema pia ulikuwa kijana mdogo sana. What were the challenges that you were facing there as a young man in prison?
Challenge ziko kadhaa na ziko mingi sana ukiwa pale gerezani, pale prison. Na I think nimekuwa nikitaka kutetea prison somehow. Let me come with this clear ya kwamba hii story ya LGBTQ iko pale gerezani. No one who is forced. No one who is forced. Wengi wanaingia kwa hiari yao. But kitu moja nilijifunza, to say no thank you. No thank you. Inamaanisha aje? Hiyo kitu moja nataka kuikania ya kwamba kabisa mi nilitoka prison nikiwa sijaiona kitendo kama hiyo, lakini nasikia ziko, najua yule na yule anafanyanga hiyo tabia, lakini sijaishuhudia, sijaiwapata, sijaiwaona, but najua ziko. Venye unasikia ukiwa huku na hujaienda gerezani, mi nilienda gerezani na sijaiziona, lakini najua ziko na nilikuwa najua huyu na huyu na huyu ni wa hizo tabia. Lakini hakuna mtu ameifosiwa. Inakujanga hivi ndio yule mtu aweze kukuwin. Kitu ya kwanza, kama mimi sikuwa naonwa, nilikuwa kuna watu wanaitwa losty. Losty ni mtu ajulikani aliko, ana familia inakuja kumtembelea, ana ndugu, ana dada mwenye amekuja kumtembelea. The time ya miaka 3 nilikuja kutembelewa na my dad once na my mom twice. So hata kama waliniletea sabuni siwezi tumia kwa miaka 3. Na kitu ninaweza sema, sabuni, nilipokuwa niko kanisani sana, nilikuwa napata sabuni kanisani. Kuna watu wanaletewa, hey, kule wafungwa wanajua mpaka kutoa sadaka. So sababu hawana pesa na pesa ni marufuku gerezani, ameletewa tishu 5, anatoa moja kanisani. Analetewa kipande, hii mti mzima wa sabuni, ujue kipande moja si yake, anaileta kanisani kama sadaka ama tithe. So hizo zinaekango zinakuwa mingi kwa sababu ya wale wenye wapatangi Watu wa kuwatembelea na ni wa kanisa. Na hata si kanisa tu, wanapeananga mpaka nje. Wanajua mtu fulani hata kama hajaokoka ananga watu wa kumtembelea. Wanaenda wanamwambia kuja. So ile love inafanyanga hata watu wengine wanaokoka. Wakiona kanisa wameniletea tissue na sabuni. So challenge zile ziko pale ni wakati unapata maybe kitu kama hii imehappen, unapata mtu anapenda. Kuna watu mpaka wanataka kuishi maisha ya raia, wanaletewa pesa zingine mingi kule. Kuna watu wamefundishwa na wazazi kuletewa pesa mingi. Huyo mtu hata akiachiliwa hata acha wizi yake, ataendelea kuiba. So huyo mtu akikuja pale ako na nafasi ya kwenda kwa welfare kuandikisha mkate, anaandikisha maziwa. So akikuja naye maybe tamaa, anakupea leo, akupee kesho, kesho kutwa. Ukiwa mtu wa kupewa, kuchukua kuchukua, next time atakuuliza, nimekusaidia sana, si hata wewe unisaidie. Na maybe umekula vitu zake, umepewa sabuni yake ukachukua, mkate ukakula nini. Next hautaweza kusema hapana. Unasikia ni kama uko na deni huyo mtu. That hata saa hii wasichana wengi unaattractiwa na Kenya, wanaume wanakupea. Hakuna mwanaume ninasema isipokuwa mimi na mwingine mwenye anajijua. Hakuna mwanaume anakupea kitu for free. No, nobody. Hakuna. Wanakupea na atahitaji favor kesho yake. Na sababu umekula vyake mingi, sometimes utasahau ama una feel ni guilty kusema no. Utamuappreciate. Na jinsi ya kumuappreciate na njia zile maybe mwanaume anataka kwako. Njia za kuappreciate ni mingi. So hizi vitu kwanza, hiyo ndio kitu ninataka kusema kwamba no, hakuna mtu amefosiwa. Ni ze wengine wanafanya. So ukiwa mtu wa tamaa, so hii ni kitu nimejifunza kusema no thank you. No thank you. Unaletewa na mtu na unajua mtu tabia zake ni nani? No thank you. Asante sana, thank you. Thank you. So hiyo ni challenge ya kwanza ya kutamani kupewa pewa. Usitamani kupewa hata kama sabuni utakosa. Hata kuna nyama inakuanga piece kama hii mara tatu kwa wiki. Monday, Wednesday na Friday. Tunasema kukufa nyama. We nyama yako Monday ukipewa, unapea, mko na chama ya nyama. Kuliko kukula yako ka piece per day, mko kwa chama ya nyama. Huyu anakula leo, huyu anakula kesho, hiyo Wednesday, huyu mwingine anakula Friday. So mko watu 10 kwa hiyo cell, uko na tunyama 10, hiyo ni quarter. So yako ikifikiwa, unajua una sabuni, unaenda unauza hata 50 bob. Hiyo 50 bob unapata vipande karibu 20. Hizo pieces za vipande 20 zitakusukuma. So hakuna mtu utategemea. Tissue huko pia wamezoea ile free free ya maji. So mnakuwa maji. So hata tissue si muhimu sana. So but ni muhimu. Colgate unapata tu unanunua kwa watu na vipande za sabuni. Kwa hivyo ya pili, ugonjwa ikikuja iingie prison, mnaweza kufa nyinyi wote. Sababu ni dawa mingi zile mnapewa. Kuna daktari mmoja hata wafungwa walikuwa wamemzoea na anyway, hizi ni vitu ambazo hazifai kujulikana ama kutamka hapa kwa kamera, but walikuwa wanamwambia wewe ndio uliua mtu fulani. Yaani wewe ndio unatumangwa na okay, si vizuri kusema hivyo kwa kamera, lakini ni vitu mingi zinafanyikanga jela. Ukienda, unaenda na malaria unapewa Panadol. Unaenda na typhoid unapewa Panadol. But do you know wengi wanapona kwa imani? Hiyo Panadol inaponyesha, ama unapata unadungwa shindano wa Panadol. Upere ikiwashika mnajikuna sababu ni ugonjwa iko kule. Madawa si mingi. Na ukisema upelekwe General Hospital, kuna hospitali ya jela, ni kama uko na plani ya kutoroka. So inakuwa ni kana kwamba kuomba kitu iwezekani. So hata wakati wengi wamehukumiwa kinyonga, analia machozi. Unalia miezi 6, mtu anakuwa kipofu kulia, anaishingi kwa blanketi kulia. Mtu akikuja, sababu nasikia ninakwambia, kuna mwingine anakuja anauliza askari, wewe, mimi nimehukumiwa kinyonga, unanitisha tisha wewe, unakuja kunibabaisha. Wewe kinyonga yako ni tamu ukiniua. Anagonga askari, anangoa meno. Mtu yeyote akipigana na askari, mko block 1 2 3 4 A B C D mpaka E, mnachapwa jela mzima.
Na mtu mwenye alichapana kwa block E, hata hamjui kama kuna watu walifight na askari huko. Mnachapwa jela mzima na mnanyimwa freedom jela mzima. Sana sana condemns, sababu wafungwa hawezi nyimwa freedom, lakini kuna tu vitu tutakazakazwa sababu ndio wanaenda industry. Viti hizi mnaona parliament ni wafungwa wanatengenezanga. Hizi number plate ni wafungwa wanatengenezanga. Number plate zinatengenezwa na wafungwa hapa Kamiti. Vitu mingi mnaona kwa State House zinatengenezwa na wafungwa. So hao wakikaziwa freedom, biashara imeisha. Na unajua pia wanaingiza pesa mingi sana. Hebu niambie number plate zinatoka hapa Kamiti. So wafungwa hawatakaziwa sana kama watu wa condemn na wale wengine wamekataa kufanya kazi. So challenge kama hiyo, hebu niambie, mtu amekuja mmechapwa jela mzima. Mna tero ikikuja inaitangwa tero search, muonekana kama mko, unajua hufai kuwa na sigara, hufai kuwa na shindano, hufai kuwa na kisu, any object ya chuma, sababu mnaweza amua kudunga. Mtu anaamka na mdunga dunga mwenzake na kisu, na unajua inaweza kuaffect uko cell moja na amue kudunga dunga nyinyi wote, akili yake imeruka. Kuna wale akili zao zinaruka. So search ikikuja hakunanga mtoto na mtu mzima, nyinyi uchi, nyinyi wote mnatandikwa hapo. Hata kama baba alishikangwa na mtoto wake ako uchi na mtoto wake ako uchi, mnatandikwa parade nyinyi nyote. Yani kama vile nimwambia, ugonjwa ilikuja ikafagia watu wengi sana, walitolewa prison ya Meru. Na kama Naivasha prison ilikuwa imepangiwa kujengwa chini ya kwa nini kwa kuchimbiwa kwa mlima, hiyo ndio ilikuwa plan, lakini ikajengwa huku nje, but bado inakuwa na baridi sana. Hiyo baridi mpaka wa leo ilini affect, sababu unajua kuoga ni baridi nini. So hizo magonjwa zikikuja zinawaumiza. Vita ikikuja mnachapwa nyinyi nyote, freedom mnanyimwa nyinyi nyote. Challenge ni nyingi ya unapata, yani ni vitu mingi. Kuna mtu tu anaweza jitoa wazimu, anakuja. Kuna mmoja alijitoa wazimu akaua mwenzake, akakata mkono, akakata ingine, akaeka kwa bucket, akapita tu vizuri. Alikuwa anaitangwa kickback. Akapita vizuri. Unajua saa hiyo ni ile kijiko amenoa, hakuna vijiko zimeruhusiwa jela, lakini kuna wale wameingia nazo njia ya utapeli, njia ya mkato, na wakaingia nazo. Hata alipigwa tero hakuonekana, akanoa ikakuwa kisu, akaua mtu, akakata mkono hii na hii, akaweka kwa bucket, akaenda mpaka documentation pale, akaambia mkubwa in charge, akamwambia, ah, mkubwa, niko na karipoti yako hapa. Akaenda akaingia, si wako hapo wakubwa wote na watu wengine. Ah, kuna karipoti, mimi nafikiria sababu jamaa anaingianga huko kitchen, maybe ameamua kuwaletea nyama na supu. Askari kufungua hivi ni mkono ya mtu, wote ni kutoroka. So kitu kama hii ikikupata, unaweza pata wewe ndio victim. Hebu niambie kama yule mtu hakuwa anajua kama atauawa na yule, lakini unapata wewe ndio victim. So kuna mtu ameishi jela hata itoka, sababu ametoka huku na kesi, kule bado amepatikana kesi zingine. Na pia ukiingia jela unafungua faili yako. Unafunguliwa file. Ulipatikana na marufuku. Marufuku ni kama pombe, dawa za kulevya ziko jela pia, zinaingianga na njia zingine. Kuna hizo keraiko, sigara hufai kuwa nayo. So ukipatikana tu vitu tu makosa, unaharibu file yako. So hata wakati unapelekwa pale kwa headquarter, uchunguzwe kama tabia zako zinarekebika, unapata wewe zako hazijarekebika. So challenge ni kama hizo na ni mingi sana. Kwa hivyo kukubalika na society imekuwa ni tricky kidogo, kwa sababu pia kuna vitu zinajaribu kusumbua watu. Sisi wenyewe hata serikali sahi, I think mi nasemanga hata naambianga watu, sababu watu wengine wananiuliza unajua vitu zingine aje. Mimi nasemanga hata nikapewa kazi ya CID sahi, ni bunduki tu tunaonyeshwa vyenye inafaa kushoot. Lakini the rest mimi ni zaidi ya psychology yako nitasoma, nitacheza nayo, sijasomea lakini nimehitimu. Kwa sababu tutajua huyu mtu kweli amechange ama hajachange. So society kutukubali saa zingine unapata kuna challenge. Challenge inakuja wakati umeitishwa good conduct. Saa hii hata nikikutolea simu yangu, good conduct yangu inasomanga attempting robbery with violence, na inaonyesha nilikuwa nimehukumiwa kinyonga hiyo kifo. So mtu yeyote akiona attempting robbery, hata unajua hautaenda ukisema story yako.
Atajua huyu alikuwa mwizi. Kwa hivyo kupata kazi inakuwa challenge. Kupata uandikwa na mtu ama na company, saa hii any job ya NGO kama driver siwezi fanya unless tu Mungu aingilie, because I believe ya kwamba when the favor locates you, it breaks every protocol. Hiyo tu ndio favor God tu unahitaji, but kwa kukubalika na society iko na challenge kidogo. Kitu ya kwanza, job inakuwa ni tricky, 'cause hata ku clear hizi fingerprint, mi niliachiliwa, nafaa kwenda ni clear fingerprint. I wish kama kuna mtu anaweza ona hii na aweze kutusaidia, 'cause tunateseka sana, tunateseka sana kuclear, unaitishwa pesa, hauwezi pata mtu wa kukushika mkono usaidiwe free, na saa zingine hawa watu hawana pesa, hawana pesa ya kwenda kuclear. Sasa ukiitishwa kama 30,000 utatoa wapi ndio fingerprint zako zikuwe cleared? Na zingine unaambiwa hata zikikuwa cleared hazitatoka, na unaambiwa kama robbery, trafficking, hijacking, hizo na hizo drug trafficking, hizo zote inakupeleka like 20 years ndio hizo ndio iweze kuconsidered kuwa, na unajua inafaa kutoka automatically, lakini hakuna mtu wa kushughulikia. Kenya hakuna mtu ako hapo anashughulika shauri yao, usipoenda kujishughulikia shauri yako. So lakini inafaa kutoka automatically. Kuna mtu anafaa kuwa naamini kisheria kuna mtu amewekwa hapo kutoa huyu mtu hajaipatikana na kesi ingine, ama maybe siko details zangu ziko, ID number ziko, huo mtu unatafutwa, unaitwa, umekuwa ukifanya ni unavetiwa, unatolewa hizo fingerprint ndio watu waweze kukubalika kwa society vizuri, sababu once mimi nimejikubali, nimejua na Mungu amenipa mpenyo. Kuna mtu ana hiyo mpenyo ya kukubalika kwa society, na asipokubalika kama alikuwa mwizi atarudi kwa hizi tena. Ni kweli ama si kweli? So kama watu pia wanataka tusaidie society ndio mtu akubalike kwa society na huyu mtu achange, ni kwamba zile fingerprint wajue venye zinaweza tolewa na aweze kupata kazi na akubalike mahali pengine. Kama saa hii sisi hata ukipata kuandika mtu yote, tuitishe, tutakupea. Tunajuana sisi kwa sisi. Yes, tutakupea mtu. Hata si kuna hata wengine wa saa hii yeye ni accountant na alikuwa jela, alikuwa mwizi, lakini kuna mtu amemkubali yeye na yeye ndiye analipa wafanyikazi, na hakuna siku ameistakiwa kwamba ameiba hata ya 100, hata 100,000 ama 1000. Huyo mwenye kampuni hajaipoteza. Kumaanisha sisi wenyewe tunajuana. Watu wengi wanatoka kule wakisoma na saa hii bado wanaendelea na nini? Na masomo. Wengine wamesoma, wamehitimu, wamesoma. Kwa hivyo tunahitimu kwa vitu zingine na tunaomba society ikubali wale watu wanatoka jela. Si wote ni wabaya. Na kuna wale, mimi nasema nilikuwa innocent. Kuna yule alikuwa mwizi na amechange, na akikuja naomba society imkubali. Ya pili umeniuliza kwamba kama niliwasamehe. Kusamehe ni gift. Kusamehe ni gift. Kusamehe si rahisi. But ukipata mtu, wewe unacheza mtu amekupeleka jela, na niko sure mpaka yule complainer anajua mimi si mwizi. Lakini kitu kilifanyika. Wakati sasa nimetoka jela, nilikutana naye somewhere hapa Kobil, na nilienda nikafikiria nirudi nimwambie nilimsamehe. Kurudi alikuwa ashajificha. Na nikamtafuta, nikamtafuta, nikapata ako ndani ya hoteli. Lakini sababu sikuwa nataka anaweza enda kustaki tena, nilikuwa namtafuta nimuue ama ni revenge, nilienda kutafuta askari. Nilipata courage mpaka ya kwenda kutafuta askari. Nikamwambia, afande, unanikumbuka? Unakumbuka yule kijana mliowekelea? Nilimwambia, unakumbuka yule kijana mliekelea kesi ya Mbonoko, ya wooden pistol, mkampeleka jela akahukumiwa kinyonga? Ni mimi. Na yule Yesu nilikutajia amenenepa ndani yangu. Kwa hivyo nakushukuru pia ulinisaidia. Yule askari aliingiwa na uoga, alikuwa anatetemeka. Umeitongoza msichana mara ya kwanza atetemeke? Kijana alikuwa na vibrate, yani na uoga. Na unajua pia Kristo akiwa ndani yako, hata simba utapita katikati ya simba na ataingia uoga. Ile courage ilikuwa ndani yangu, ama ile fear, the fear of the Lord inaingia mpaka kwa wengine. Yule askari hakuwa askari hiyo siku, alikuwa muoga, ni kama sitaji majina zingine, lakini tuseme ni simba, lakini simba amenyeshewa. Alikuwa anatetemeka mbele zangu.
Kuvibrate, unaona askari ana vibrate na ndivyo watu tunaogopa askari wa CID. Alikuwa na vibrate akiniambia, kijana, usijali nitakutafuta tukunywe chai. Nikamwambia by the way, wacha nikutume kwa Beatrice. Enda umwambie nilimsamehe. Kwa hivyo akiniona asijifiche na nilimsamehe. Na ninajua mlifanya na mpaka yani nilikuwa naambia na najua kesi yangu ilikuwa mzito sababu mlifanya urafiki na Beatrice, ndio wao ukamcoach venye watakuja kusema kotini. Hiyo urafiki mlifanya nimewasamehe. Nilijua sababu walienda wakakuwa marafiki mpaka wa marafiki wale wa ndani zaidi wakakuwa wapenzi, ndio sasa akakochiwa venye atakuja kusema kotini. So ninamwambia enda umwambie nilijua mlifanya urafiki na mkakuwa marafiki mpaka wa zaidi, ndio wakochi venye watakuja kusema kotini. Wewe si unajua ulinishika na alama ya rungu? Si unajua ulikuja kotini na kwamba mlikuwa mnatafuta mtu amechomeka? Si wewe mwenyewe unajua wewe ni uongo. Sasa niliwasamee na sina chuki na nyinyi. Akaniambia kijana, nitakutafuta tukunywe chai. Sijui kama aliomba transfer, I don't know. Sijai muona tena. Yule mama akahama uoga. Alihama na kasikia na aliendanga Juja. Yule jaji venye alifutwa kazi after kuachiliwa akakufa. Yaani kuna kachannel kako hapa Mungu anajaribu kukufundisha. Kwa sababu pia jaji alitumika somehow. Alitumika na sitaki kusema zaidi sababu sina ushahidi ya kutosha, lakini alitumika.
Na kuuliza tu, unadhani mbona walikusingizia ama walikuwekelea hiyo kesi? Walikuwa wana, what were they gaining from hiyo kukuwekelea hiyo kesi?
Kitu ya kwanza, unaweza shika mtu ukijua ni yeye, unakuja kurealize baadaye sio yeye. Lakini kuna fear pia. Wao wakinishika walikuwa wanajua mimi ni mwizi, lakini wamefanya utafiti wao wakaona mimi si mwizi. Hata askari mwenye ako pale kwa barabara saa hii hakunanga stray bullet. Hata wewe saa hii venye tuko naye hapa, siku ile utapigwa stray bullet, tutajua wewe ni mwizi. Hakuna askari atawahi kuja akili ya kwamba this was a mistaken identity. O atakubali ya lose job yake? Hawezi kubali. Lazima utaekelewa kesi. Hiyo mbonoko, hiyo siku ndio utajipata nayo hiyo siku. Na jela inaweza ingia mtu yeyote. Kwa hivyo mtu yeyote mahali popote, isipokuwa the grace of God inatembeanga na sisi, tunafuatangwa na vitu zingine hivi day by day, usiku na mchana. Unafuatwa na kifo, unafuatwa na jela, unafuatwa na raping, zote zinakufuata, lakini Mungu anatukomboa. That way hata askari mwenye atakushoot sahi hawezi enda kusema ilikuwa stray bullet. Anasema huyu ni mwizi na ni mwizi tumeishi kutafuta. So hata mkisikia cases mingi zenye zinafanyika ati ni mwizi tumeishi kutafuta, msijaji haraka, sababu hakuna askari ataisema ilikuwa stray bullet. Kitu ya kwanza yuko ready kulose job yake, na yule alimwasaini na hiyo bunduki pia yako shida. Mbona mnapatia mtu bunduki kama haja qualify kwenda kupiga piga bunduki ovyo ovyo? So lazima utaenda na so hakuna kitu waligain, lakini I think walipo realize ya kwamba ni wrong number, ni the wrong person, hawangeniachilia rahisi, sababu maybe ningeenda kuwastaki. Askari maybe alikuwa ni kitu ya kwanza fear ya kuniweka pale kotini, ako pale nini jela, sababu naweza wastaki, na nikiwastaki anaweza poteza job yake. So fear yake ya kupoteza kazi ndiyo wanaisukuma zaidi. Yes. So kuna watu wengi sana innocent prison, na jela iko na watu innocent. Wezi tuko nao huku wanaishi kwa magorofa, hawaishi kwa slum na ghetto venye wanatafutwa. Wezi tuko nao kwa hizi ma apartments. Wezi tuko nao police station. I'm sorry to say that, but wezi wako mpaka police station. Wamejaa hivi. Na hata saa hii askari akiitwa ambio wizi ishe Rongai, wanawajua kwa jina na majina yao yote. Hakuna mwizi yako kila town mwenye ajulikani na polisi. So polisi wakikubali kufanya kazi yao vizuri, pia wizi inaisha. Si story oh, mkipata mtupashe habari, wako na hii habari already, ni kutupimanisha tu.
Okay, tukimalizia, ungependa kuambia aje watu wamepitia same experience pia wewe umepitia na wanajaribu ku build their life back in society? Utawaambia aje? Utawapatia advice gani?
Hii ni advice yangu. Kuna vitu tatu. Accept the situation. Kubali hali.
Accept yourself and love yourself. Hizo ni vitu tatu, na hizo vitu zote lazima ziandamane. Kubaliani na hali ya kwamba ninalala njaa na ita change. Ukikubali haitakuaffect, sababu ikikuaffect inaweza kuletea ulcers, itakuletea sukari, itakuletea vitu zingine, magonjwa zingine, kwa sababu usipojikubali, opposite ya kujikubali ni kujikana. Utajihurumia. Ukijihurumia ni depression. Ukijihurumia ni bitterness. Bitterness itakuonyesha sumu ndio rahisi, ni tamu kuliko chakula. Rat and rat ni tamu. Ama itakuonyesha kuliko uvae chain kama hii umevaa ya shingo, utavaa kamba upande pale kwa mti ama mahali popote. Kwa hivyo usipojikubali utajikataa na utajikana, na ukijikana inakuanga depression. Depression inaleta bitterness. Bitterness ndio inaletanga mambo mingi. Ya pili ya kukubali situation, ya pili ni wewe kujikubali ndio uweze kupursue. Jipende. The love yenye napenda kuongea about ni like a magnet. Ukijipenda, kumbuka magnet. The opposite of love, it's a nini, it's a favor. Then favor, it's anointing. So ukijikubali, love ile inakubali, ina attracting anything. Ukichukua magnet urushe kwa mchanga, ukitafuta shindano yako imeanguka kwa mchanga, itaokota mpaka tumawe twingine. So it's kind of a love. Unaweza attractiwa na mtu yeyote. It's like a favor. Utapata favor kwa watu wote, utapata favor kwa watu wengi. Hivyo ndivyo tunaambia watu. Ujua kwamba Yesu amekuja akaitwa akaambiwa rafiki yako ni mgonjwa. Na huyu Yesu hakustuka, aliendelea na shughuli zake. Mpaka sister zake wenyewe wakaanza kusema, ah, huyu mzee anajifanyanga anampenda, kumbe ampendi. Ah, huyu mzee kumbe hata hapendi huyu mzee, hapendi huyu jamaa, ni fake. Ni fake. Unafikiria, wachana sister, what about the cousins? Walisema sinaambianga, hii ni udu. Ah, hii ni ufala. Huyu jamaa angekuwa hapo. Sasa huyu jamaa, huyu Yesu ameambiwa huyu mzee ni mgonjwa na anaendelea kukaa. Na jamaa anakufa. Hata hakuenda maombolezi, hakuenda mazishi, alafu anakuja siku ile amekufa ameoza siku nne, ndiye anakuja kujiririsha hapa. Kwanza hata tungempiga na mawe. Wewe unakuja kujiririsha hapa, acha kutusoma wewe, acha kutuchekelea wewe. But yeye aliwaambia ugonjwa ama kifo cha Lazaro au ugonjwa wa Lazaro si wa mauti, but ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hii kifo ya Lazaro, hii ugonjwa wa Lazaro si ya nini? So anything you are going through, it's not about the death, it's not about to suffer, it's not about anything you are going through, it's about the glory of God. The glory of God ni ile ya kwamba, na unajua kwamba just think about Jesus. Think about a Job. Eh? Job, this guy amekuja, daddy, watoto wako wote nini wamekufa, mimi ndio nimebaki kukuletea ripoti. Ndio hii Alshababu wametokea hapo, ng'ombe zimeibiwa, mimi ndio nimebaki kukuletea ripoti. Na huyu Mungu anauma mzizi mpaka anamwambia, nimemaliza watoto, nimemaliza mali yake yote, si uniruhusu tu niguze mwili wake. Guza mwili lakini usiguze roho. Anaenda anaguzwa na upere. Umekuwa na dhundo mahali pamoja tu unafinya unaanza kulia. Hebu kwanza nikufinye dhundo yote uko na mahali pale uanze kulia. Ingine unafinywa hapo unaanza kulia. Lakini Lazaro majipu mwili wote. Mwili wote. Mpaka sasa marafiki wamemgeuka. Ah, wewe unajifanyanga unajua Mungu, unajua Mungu mgani? So vitu zile zinakupata kwa life yako. Si kwa sababu ya mauti. Si kwa sababu ya kusuffer, bali kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ukiichukulia ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, hakuna kitu kitakuweza. Itakuweza tu kwa ki physical, but spiritual you be strong, you be enough tu ya kwamba kusema ya kwamba we mlima niondokee, ninapita. Na badala uzunguke hiyo mlima hivyo, unapitia hapo katikati.
Thank you very much kwa kutupea story yako. Imekuwa, acha niseme ni ushuhuda. Your life is a testimony and we're so happy to have you here.